أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يقول الله سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. صدق الله العلي العظيم. Wapi na lini na vipi twatakikana tukianze kisa cha Karbala? Kwa lugha nyingine, tunapotaka kukisoma kisa Karbala, kawaida ya kila kisa kinakuwa na bidaya na nihaya. Bidaya ni ipi? Chanzo. Tuanze wapi? Tuanze siku alipoondoka Madina, tuanze siku alipoondoka Maka kuelekea Kufa, tuanze siku alipoingia Karbala, au tuanze nyuma zaidi siku alipozaliwa, au tuanze nyuma zaidi kwa babu yake, kwa sababu Husainun minni wa ana min Husain. Kwa hivyo qissatu al-Husain hiya qissatu ar-Rasul wa qissatu ar-Rasul hiya qissatu Hussein. Wa bilmukhtasar qissatul Islam. Wapi tuanze? Niliwaambia katika utangulizi wa juzi kwamba wakati tunapotaka kutembea katika dhilal za Karbala, zivuli za Karbala, ni muhimu tuchukue mwongozo kwenye Qur'an, kwa sababu Qur'ani ndicho kitabu kilichotufunza jinsi ya kueleza ahsanal qasas. Tunaporudi kwenye Qur'ani tukaiuliza Qur'ani tena, kama kawaida yetu tutakuwa tunaiuliza mara kwa mara, aina nabda wa kaifa nabda, wapi tutaanza kukieleza kisa cha Karbala na vipi tutaanza? Unaposoma na kupekua na kutafiti kama walivyosoma wasomi, Qur'ani imetumia asalib tofauti katika kujibu swali hili. Ina mbinu zake mbali. Mara Qur'ani ikitaka kuanza kisa, wanavyotwambia yaanza na kitu kinachoitwa istifham. Kuna baadhi ya qasas katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akizianza ameanza na kuuliza, hal ataka hadithu Musa mathalan, wa hal ataka naba'u al-khasmi idh tasawwaru al-mihrab mathalan, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin mathalan, hal ataka hadithu al-junudi fir'auna wa thamud mathalan, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sasa ukizisoma hizi ni namudhaj tu nimewapatia, zote zinaanza na kitu kinachoitwa istifham, yani kuuliza. Lakini maulizo haya kama anavyoyazungumzia Al-Allama Tabatabai na pia Ash-Shahid Sayyid Qutbi katika kitabu chake Fi Dhilali al-Quran na Al-Allama katika Al-Mizan, wasema hii si istifham ya kuuliza, hii ni wameiita ni istifham takriri, ni ya kukupa wewe msukumo. Kama kawaida yetu katika mazungumzo yetu, mara nyingine unakutana na mtu wataka kumpasha habari, wamwambia hivi, umesikia habari iliyoko mjini leo? Umepata result leo? Wajua kuna jambo gani leo? Tutatumia hii lugha sisi katika maisha yetu. Tunapoitumia hii lugha inamaanisha nini? Inamaanisha kwanza ni tashwiq, ni kumpa shauku yule unayetaka kumpasha habari ile awe na hamu ya kuisikia habari ile. Utaona tofauti unapokutana na mtu ukampatia habari moja kwa moja. Umekutana naye habari nzuri, salama, leo kumekuwa kadha kadha kadha, haina uzito, haina shauku, haina msukumo. Lakini unapomwanzia pata habari za leo za fulani, atashtuka, atakulekezea masikio yake na akili yake, ataka kujua kuna nini. Kwa nini ilete shauku? Tukiichambua kidogo kitaalamu, kwa sababu mwanadamu katika maumbile yake, wataalamu wanatuambia ana kitu kinaitwa hubbul istitla. Hata siku moja katika baadhi ya majalis nilizungumza mimi nikasema, ingawa ni si neno linalopendeza, hiki kitu tunachoita umbea. Mwanadamu kimaumbile ana tabia ya nini? Ya umbea.
Sasa tu inategemea anaitumia wapi tabia hii. Akiitumia katika mambo mazuri inakuwa tabia mzuri, na ndio inaleta kitu kinachoitwa utafiti. Akiitumia kwenye mala yaanihi, yasiyomuhusu, ambao min husni islami lmari tarkuhu ma la yaanihi. Uzuri wa Uislamu ni usiingilie sikuhusu. Wataka kujua jamaa mpita yule yuenda wapi saa 6 ya usiku, ana nini kule, ana mipango gani, shukhasake haya yakuhusu. Sasa hapa ndio inakuwa umbea. Sasa mwanadamu unapomwambia tu umesikia leo mambo yaliyotokea mjini, huwa tayari ni kama umepiga ngumi ile tabia, waamka ile. Ikiamka sasa ashakuwa hawezi tena. Wewe jaribu, alakisha wewe chukua mazungumzo mengine, utamwona, hebu nielezee, mbona ulikuwa unaniambia kuna habari, ni habari gani hiyo? Hawezi tena kuvumilia sasa, kwa sababu ushamtia kiu, ushaamsha ile hisia. Sasa pale huwa ashakupatia masikio yake, akili yake na tension yake. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutuelezea habari za Nabii Musa katika sura Taha, akianza alianza hal ataka hadithu Musa, je, wewe ulipata habari za Nabii Musa? Sasa wale walioteremshiwa wahi wote wakaanza kusikiliza, kwani kulikuwa na habari gani? Sasa hapo wampatie. Utakuta mathalan Nabii Allah Daud, Mwenyezi Mungu ataka kueleza yale matukio fulani katika kisa cha Nabii Allah Daud, akatuuliza wahal ataka nabaul khasmi idh tasawwaru al-mihrab. Jamaa wagombana, pia umbea unazidi hapo sasa, wataka kujua kumegombaniwa nini? Bado idh tasawwaru mihrab, walipoingia katika nyumba ya Nabii Daud kwa njia sio ya kawaida, yani wampanda ukuta kwa juu. Hii kuna nini? Wampanda ukuta kwa juu. Sasa zitu zote zishakuamsha. Mara nyingine katika suratu Adhariyat, Mwenyezi Mungu anatuambia umepata habari ya wale wageni wa Nabii Ibrahimu watakatifu waliokwenda kumtembelea. Hal ataka naba'u dhaifi Ibrahim, sio Ibrahim sasa, wageni wake. Yani wewe wazijua habari za Ibrahim, lakini kuna huyu mgeni kaja juzi. Je, habari zake wazielewa? Hal ataka naba'u dhaifi Ibrahim. Sasa hunu ni uslubu, tuweke kando. Uslubu wa pili unaotumika katika Qur'ani, mara nyingine utaona Qur'ani inakuletea utangulizi wa kisa. Utangulizi ule wanatuambia ni ishara tamhidia ila jauhari alqissa, ni ishara ya kukuandaa wewe, kukuingiza katika kina cha ile habari. Tukua mfano kisa cha Nabii Allah Musa, mara nyingine Mwenyezi Mungu amekianza pengine kule, amekwambia hal ataka hadithu Musa, mara nyingine anakwambia inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yadhbahu abna'ahum. Nani taratibu shekhe. Mungu akianza ameingia mwanzo, ametupa kadhia kubwa kubwa. Asema Firauni alikuwa na kibri katika ardhi, anaua watoto wa kiume na anawabakisha watoto wa kike, na yeye ni katika wafisadi. So utashtuka, kuna nini aliyotokea? Wakwambia sasa kuja nikuelezee kisa. Akuarudishe tena mwanzo, akuelezee habari za Banu Israila Masri walivyofanywa mpaka akaja Nabii Musa akawatetea akawakomboa, na mpaka mwisho wakafika pale walipofika. Hii ni aina. Nataka kufika mahali munivumilie. Aina ya tatu katika Qur'ani unapata mara nyingine Mwenyezi Mungu anakianza kisa chote, anakieleza kwa ufupi kisa chote mpaka matokeo yake, kisha anarudi anakifafanua kwa urefu madhubuta, anakifinya kwenye aya moja tu kisa chote mpaka matokeo yake. Kisha baada yake kunafuatilia sasa msururu wa kukuelezea. Mfano Chukua katika Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu alipotaka kuzungumza kisa cha Nabii Allah Adam, akianza alianza walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun, sisi tumewaleta katika hii ardhi na tukawapa makao, tukawamakinisha, tukawapa maisha, lakini nyinyi tabia zenu ni wachache wanaoshukuru. Hiyo ndio kisa cha mwanadamu chote katika ardhi. Mwanadamu ameletwa katika ardhi, Mwenyezi Mungu akamsakhirishia kila kitu, akampa mafundisho. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu ndio akaingia kutuelezea maelezo. Utakuta mathalan kisa cha Ashabul Kahf, Mwenyezi Mungu alipokianza akwambia ametumia uslubu mbili, istifham na dhabt. Yani uslubu wa kwanza na huu nauzungumza sasa wa kukuelezea kisa kwa ufupi. Akianza ameanza am hasibta, swali am hasibta anna ashaba alkahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba idh awa alfityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina. Hii ndio safari yote ya ashabul kahfi. Mwambia wewe wadhani hawa ashabul kahfi wajua kwamba walikuwa ni katika aya zetu za kiajabu walipokwenda kuingia pangoni na wakamwambia Mwenyezi Mungu, tupe rahma yako na utuandalie katika mwenendo wetu wa maisha huu uongofu. Hiyo ndio safari yote ya Ashabul Kahf. Kisha baada ya hapo ndo akarudi akamwambia nahnu naqussu alayka, sasa tukupasha habari, nahnu naqussu alayka nabaahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala. Akaendelea sasa mpaka mwisho. Hono ni uslubu. Nisiwarefushie sana, nije kwenye mada yangu. Kisa cha Imam Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
tunapotaka kukizungumzia tukianze vipi katika asalibu hizi na nyinginezo? Taban hapa si wahi, ni utaalamu na wewe unavyoona vipi utakiingia na bora zaidi. Wako baadhi ya ulama wamekianza kwa uslubu wa kwanza. Hata kuna kitabu kimeandikwa Hal Ataka Hadithul Husayn, imeanza hivi. Wengine wanaanza vingine. Mimi kwa maoni yangu finyo na udogo wa elimu yangu, naona kina mwanzo wa kufanana sana na kisa cha Nabii Yusuf kwa maoni yangu, na nitawaomba munisikilize, tunaweza tukakubaliana na tunaweza tusikubaliane, lakini kinafanana sana na kisa cha Nabii Yusuf mwanzo. Sisemi kisa chote, Mwenyezi Mungu alipokianza kisa cha Nabii Allah Yusuf. Kwani kisa cha Nabii Allah Yusuf kilianzaje? Kisa cha Nabii Yusuf ukikitamani, na nawaomba baadaye mfungue Suratu Yusuf muisome kwa makini, mimi sitaweza hapa kuzisoma aya nyingi. Katika kuanza kimetumia unsur mbili. Kwanza kimetumia uslubu wa tatu wa kueleza kisa chote kwa ufupi, kisha kikarudi kikaelezwa kwa urefu kama kisa cha Ashabul Kahf kwanza, lakini kina tofauti na kisa cha Ashabul Kahf. Pili, kimeongezewa utabiri wa kindoto. Ina kiungo cha pili katika kule kuelezwa ufupisho wa kile kiswa kumetumiwa uslubu wa nini? Wa ru'ya, wa ndoto inayotabiri yatakayotokea na natija itakayokufikia katika mwenendo wa kiswa kile. Hebu Tusomeni pamoja kisa cha Nabii Allah Yusuf kuanzia aya ya 3 mpaka ya 7. Hii ndio kwa introduction. Kisha hapo baadaye ikarudi ndio sasa kikaingiwa kisa. Na mtanisamehe leo nitakuwa na nukuu sana na kufasiri kwa sababu si sote tunaweza kuelewa Kiarabu hizi aya zinazungumza nini. Mwenyezi Mungu akianza amesema nahnu naqussu alaika ahsanal qasas, sisi twakupasha wewe kasasi nzuri zaidi. Tumekutagulia, ziko nyingi, tumekutagulia iliyo mzuri zaidi. Bima auhaina ilaika hadha alquran, habari hizi wewe wazipata kupitia wahi tunaokuletea sisi. Lau si huu wahi hungezipata habari hizi. Tukamwambia wa in kunta min qablihi la minal ghafilin, ulikuwa hujui habari hizi. Ehe, nkipi ahsana alqasas? Asema idh qala Yusufu liabihi, pale Nabii Yusuf alipomwambia babake, ya abati, e baba, inni raaitu. Raaitu hapa ni ya ndoto, mimi nimeona usingizini, nimeoteshwa. Umeoteshwa nini? Matokeo ya kisa mwisho, kwa sababu masala ya sujud ya babake na mamake na ndugu zake ilipatikana lini? Mwisho, nihayatul qissa. Sasa mwambia inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Hicho ndio kisa chote kimefupishwa. Safari yote ya Nabii Allah Yusuf inataka kufikia wapi? Atakuja Mwenyezi Mungu kueleza, anataka kufikishwa katika makama. Kuna makama atayafikia kama inavyomwambia aya kabla ya hapo, amwambia wakadhalika yajtabika rabbuka, Mungu ataka kukutagua, akufanye nini? Akupe mambo ambayo wengine hawakupoa. Wayuallimuka min ta'wili.
Ahadith.
Katika lugha za ki-administration leo na management wanasema kuna vision na nini na mission, sio? Kuna vision na mission. Kiarabu wanasema kuna ru'ya na nini na risala. Ru'ya ni pale utakapokufika, risala ni chombo kitakacho nini kukufikisha. Sasa ru'ya anayepewa Nabii Yusuf, wayajtabika rabbuka, vision ya kumfikisha hapo, wayuallimuka min ta'wili. Si utaona ufasiri wa ndoto ndio uliomtoa jela, ndio ukampa uwaziri, ndio ukampeleka mpaka akafika yale makamu ya ijtibaa. Wayuallimuka min ta'wili alahadith wa yutimu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaq.
Subhanallah.
Wana kisa kishaelezwa, wewe watakufikishwa hapo, lakini ameonyeshwa kupitia nini? Utabiri wa ndoto utakao kuelezewa tafsiri yake itafikiwaje baadaye. Baada ya hapo ndio Mwenyezi Mungu sasa akamwambia, wataka kujua haya? Idh qalu la Yusufu akhuhu wa akhuhu. Pengine mnaniuliza wafanana vipi? Na ndio sio sasa nataka kuambia bidayatul qissa cha Imam Hussein inaanza hapa katika Mustadraku Sahihain ya al-Imam al-Hakim Naisaburi amepokea hadithi kumpokea Shaddad ibn Abdallah. Shaddad amempokea Ummul Fadli binti al-Harith. Sikilizeni hadithi. Ummul Fadli binti al-Harith asema dakhaltu ala Rasulillah, siku moja nilikwenda kwa Mtume nikaingia, faqala, nikamwambia ya Rasulallah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni raaitu hulman munkara al-layla, nimeota ndoto mbaya sana leo. Tuko jamanini, nimeota Ndoto mbaya ilitokea. Qala, Mtume akamwambia, wama huwa, ni nini ulichokiona? Qalat, akamwambia, innahu shadid, baya sana, yani kama hataki kuizungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wama huwa, nieleze ni ipi hiyo ndoto? Qalat, akamwambia, raaitu kaanna qit'atan min jasadika quti'at wa wudi'at fi hijri, nimeota kama sehemu ya mwili wako imekatwa, kama mtu akukata mkono hivi ama sehemu yoyote, kisha kipande kile kilichokatwa katika sehemu ya mwili wako kikaja kikawekwa katika mapaja yako. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia, raaita khaira, si habari mbaya hizo. Ya alishtuka yule, alifikiri pengine ni ndoto ya Mtume, atauliwa, Mtume atapigwa mapanga. Mtume akamwambia, raaita khaira, habari uliyoiona ni nzuri sana. Ni vipi? Akamwambia, talidu Fatima, binti yangu Fatima atazaa karibu. Ndio hicho kipande ulichokiona, bid'atun, umeona, Fatimatun bid'atun minni, talidu Fatima insha Allah ghulama, tena atazaa mtoto wa kiume. Kisha fayakunu fi hijrika, mtoto huyu wa kiume akizaliwa utaletewa wewe katika mapaja yako, yani utamlea wewe. Basi ndoto ikaisha. Asema Ummul Fadli, fawaladat au fawaladat Fatima al-Husayn, akazaliwa. Fakana fi hijri, akaletwa katika mapaja yangu, yani yakawa yale aliyozungumza, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vile vile alivyoeleza. Asema siku nimemweka katika miguu yangu, mara Mtume akaingia. Mtume akamwambia nipatie mimi. Akafawadhtuhu fi hijrihi, nikamweka katika mapaja yake, yani Mtume akampakata yeye. Thumma hanat minni iltifata, Ummul Fadl asema nikashughulika shughulika na mambo, nikawa siangalii kunaendelea nini kule. Mara fa idha aina rasulillah sallallahu alayhi wa ali tuhriqani min ad-dumu, nikitahamaki naona macho ya bwana Mtume yameloama kwa matozi, yualia. Qalat faqultu ya nabiy Allah bi abi anta wa ummi ma laka, kuna nini, mbona walia? Qala, kamwambia atani Jibril, ameniijia Jibril sasa hivi. Fa akhbarani, akanipa habari, inna ummati sataktulu ibni hadha, umma wangu utamuua mtoto wangu huyo. Fakultu hadha, nikamrudia mara ya pili Jibrili, huyu? Qala naam, hadha, huyo ndio atakayekuwa. Wa atani biturbatin min turbatihi hamraa, akaniletea udongo katika udongo wake ambao uko mwekundu. Sasa waona ndoto za anza kabla hajazaliwa Imam Hussein. Angalau Nabii Yusuf aliota yeye akisha kuzaliwa akiwa mdogo. Imam Hussein kabla hajazaliwa kumeanza kuletwa ndoto. Ndoto zile zapekwa kwa Bwana Mtume azifasiri, ndoto zile zaonesha ahada ashara kaukaban, kwamba Imam Hussein hatasujudiwa na ahada ashara kaukaban kama alivyosujudiwa Nabii Yusuf, washamsa walkawakib, wa innama tasjudu lahu kawakibu al-ardi wa shumusuha wa aqmaruha. Nyota zote za ardhi leo zitakuja kumsujudia nani? Imam Hussein. Zitakuja kumpigia saluti nani? Imam Hussein, na zije zimwambie la yauma ka yaumika ya aba Abdillah.
La yauma kayaumika. Kwa nini? Kwa sababu angalia ndoto ya pili, ndoto ya pili, lamma hamma bilkhuruji min almadina, wanahistoria wanatuambia Imam Hussein alipoamua sasa kutoka Madina mutawajihan ila Makka, alienda wapi? Qasada qabra jaddihi Rasulillah, alienda kwenye kaburi ya babu yake akaomba, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma innaka ta'lamu, wewe wajua yale yaliyonifikia mimi, na shida yangu ni moja tu mimi, inni uhibbu alma'rufa wa akrahu almunkar, mimi napenda mambo mazuri mema na nakataa, nachukia mambo mabaya. Kwa hivyo wewe ndio utaniamulia itakuwaje. Akalia katika kaburi ya babu yake mpaka akapata usingizi. Alipopata usingizi akajiwa na babu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini, na ndio akampa hii habari, nataka musikie vizuri. Akamwambia, ya Hussein, inna laka maqaman inda Allah, una daraja wewe, yajtabika rabbuka. Tia hapo sasa, wakadhalika yajtabika rabbuka. Sio ilikuwa vision ya Nabii Yusuf? Bwana Mtume ameonyesha sasa ruya Imam Hussein, anamwambia inna laka maqaman inda Allahi la tanaluhu illa bishahada. Na mission yako nini? Risala ya Nabii Yusuf ya kumfikisha kwenye ijtibaa ilikuwa ni ta'wilul ahadith, lakini risala ya Imam Hussein ya shahida Karbala, inna laka maqaman inda Allahi la tanaluhu illa bishahada. Hakuna njia nyingine. Barabara yako ya kufikia hapo ni lazima an tuktala shahidan, an yuqtaa rasuka, an tuqtaa asabiuka, ufanywe vile ulivyofanywa kama walivyomfanya Nabii Yusuf. Walikuwa ni ndugu zako, lakini wewe wataka kufanya hivi ni ummati wako, ni umma. Utatoka mji baada ya mji, wafukuzwa mji wa babu yako kama ambao huna kwenu, mpaka ufike katika Ara Karbala, majangwa ya Karbala. Nabii Yusuf alikwenda kutupwa majangwani, wakashauriana tumuue ama tumuingize kisimani. Wengine wakataka kumuua, wengine wakamuingiza katika ghayabatil jub, katika kisima. Ukaja msafara wakamuuza kama mtumwa, akapelekwa Masri akauzwa, ni mtumwa, ibnu nabii, nabiyun ibnu nabii. Akaenda katika nyumba akapambana na yule mwanamke, yakatokea yaliyotokea, akapelekwa wapi? Jela, akateswa jela. Yote ile ilikuwa ni barabara ya kufika kwenye Allahu yajtabika wa yuallimuka min ta'wili al-ahadith, inna laka maqaman inda Allahi la tanaluhu illa bishahada. Waziona ruya, ndoto, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara. Na wewe makamu yako, kaburi yako, dharihi yako, mashhadi yako ndio itakuwa qibla cha asajidin.
Subhanallah.
Malayini leo wote wakariri labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein.
Tusome tena hadithi nyingine, nataka tu niwaoneshe chanzo kinapoanza cha kisa cha Karbala. Niliwaambia mimi sitoeleza kisa chote, nitagusa nukati tu, na nikamwambia niko katika dhilali, siko katika kisa, fi dhilali qissati Karbala. Asema Bibi Fatima alayha salam alipojifungua akamzaa Imam Hussein, akapelekewa habari babu yake kwamba umepata mjukuu.
Wasema kupata habari ile, Mtume akainuka haraka sana mbio, anakimbilia nyumbani kwenda kumlaki mjukuu wake. Akafika akamuita Asma. Alipofika mlangoni alimuita, ya Asma, halummi ibni, nipatieni mtoto wangu. Asma akampatia. Fahtadhanahu nabii, Mtume akamkumbatia. Wajaala yuwassiuhu taqbila, na akawa yuwambusu kila sehemu, uso wake, kila sehemu ya mwili wake, na huku asema waqad infajara bilbukaa, na analia kwa shaki na kilio kikubwa sana. Fadhuhilat Asma, Asma akashangazwa. Wambalat taqulu fidaka abi wa ummi ya Rasul Allah, akamwambia ya Rasul Allah, nimetoa fidia babangu na mamangu. Mimma bukauka, kilio chako kimesababishwa na nini? Hadha yaumul farah, mjukuu wako wewe, si siku ya kulia hii. Mtume akamjibu waqad ghamat ainahu bidumu, na macho yake yamelowama matozi. Akamwambia ala ibni hadha, kilio chote ninacholia hiki namlilia mtoto wangu huyu. Faqalat innaha wulida saa, huyo amezaliwa sasa hivi. Faajabahu rasulu bisautin mutaqatti'in nabarati huznan wa asan qaila taqtuluhu alfi'atu albaghiya. Mtume akamjibu kwa sauti ya huzuni inayokatika kwa kilio haikamiliki, akimwambia atauliwa na kipote kipotevu, min ba'di, baada yangu, la analahumullahu shafaati, Mwenyezi Mungu hatawapa shafaa yangu. Thumma asarra, kisha Mtume akamwambia Asma kwa njia ya siri, la tukhbiri Fatima, usimpe Fatima habari hizi, fa innaha hadithatu ahdin bilwilada, yeye aanza kujifungua, usimpe habari hizi Fatima. Utabiri mwingine nikiwafupishia hadithi maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amechoka, ameingia nyumbani kwa mkewe Ummu Salama, Ummul Mu'minina Ummu Salama, amwambia mimi nataka kujipumzisha, wala yadkhulanna alayya ahad, simruhusu mtu yoyote kuingia, nataka kupumzika. Akaingia akapumzika. Ummu Salama asema sijui ilikuwaje, mara mjukuu wake akaingia, ikawa mimi niko na hadhari, sitaki ende akamsumbue babu yake amepumzika, lakini najishughulisha na kazi za nyumbani, mara kapenyeza, na mimi kazi zimenichukua, nimesahau. Mara namzengea Hussein simuoni, kukimbilia chumbani, naenda kumkuta amepanda tumbo la babu yake, amekaa kwenye kifua chake. Akasema la haula, umekuwa hataki kusumbuliwa. Nikifika lakini namkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yabki, alia. Kashtuka. Fakultu ya Rasulullah, malaka, una nini walia? Asema mtoto wangu huyu yuko hapa kwenye kifua changu, Jibril ameteremka. Jibril amefanya nini? Atani Jibril wa akhbarani wa hadathani bi anna ummati taqtulu hadha ba'di, kwamba umma wangu utamuua huyu baada yangu. Fakultu waman yaktuluhu, nikamuuliza ni nani au ni wapi atauliwa, wa aina yuktal, wapi atauliwa? Jibril akapeleka mkono wake akamletea udongo kutoka wapi? Karbala. Mtume akauchukua udongo ule akampatia Ummu Salama, akamwambia Ummu Salama, baki nao huu, siku yoyote utakapokuona umebadilika, umekuwa rangi nyekundu ya damu, basi ujue kwamba mtoto wangu huyu ashauliwa. Na Ummu Salama baadaye asema, mimi Niliposikia Imam Hussein ashaelekea Karbala, ilikuwa kila baada ya muda naenda kufungua nikiutizama, nikiona bado haujabadilika rangi, najua bado hajauliwa. Na alipouliwa tu udongo ulibadilika. Hadithi ni nyingi sana hizi, nikitaka kuwasomea wakati haunikubali. Baadhi ya ulama wamezikusanya, wasema ni asharat bal miat, na zimepokewa kwenye kutubul madhahib. Ukizitaka kwa urefu waweza kuzipata katika As-Sawaiqul Muhriqa ya Ibn Hajar, unaweza kuzipata kwenye Musnad Abi Ya'la, Musnad al-Bazzar, Majma'u az-Zawaid, Sunan at-Tirmidhi, Musnad Ahmad bin Hanbal, Al-Isti'ab, Al-Isaba, Mukhtasar Tarikh Ibn Asakir, Sayru A'lam an-Nubala, Al-Bidaya wa Nihaya li Ibn Kathir na zinginezo. Zimekuja kwa kila njia, zote zatueleza nini? Hapa ndipo patakatifu, anna bidayata qissati Karbala, chanzo cha kisa cha Karbala kilianza kwa utabiri. Utabiri ule ulipitia ndoto ama ulipitia kuteremka Jibril, au katika baadhi ya riwayat malakul matar, malaika wa mvua. Na hadithi hizi Mtume mara alizungumza mbele ya Asma, mara akazungumza mbele ya Ummul Fadli, mara akazungumza mbele ya Ummu Salama, mara akazungumza mbele ya Ummul Mu'minina Aisha, mara akazungumza mbele ya maswahaba. Amezungumza kabla hajazaliwa na baada ya kuzaliwa na alipokuwa mdogo na mpaka katika mimbar, kila wakati akikariri kwamba kijana huyu ana kisa tofauti katika watoto wangu na wajukuu wangu. Kweli Mtume ametabiri kifo cha Hamza siku ya Badr, lakini mara moja na ndoto. Kweli Mtume ametabiri kifo cha Imam Ali, lakini hakulia hivi, hakurudia mara kwa mara. Lakini alipokuja kukitabiri kifo na mauaji ya Imam Hussein ni namudhaj mustaqil. Nini? Usiniulize mimi, muulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna siri gani? La. Kwa nini alilia Mtume alipouliwa nani? Ami yake Sayyidu Shuhada Hamza. Alilia Mtume siku alipouliwa Jaafar at-Tayyar. Alilia siku alipouliwa baadhi ya masahaba, lakini alivolia na mara kwa mara kumlilia mjukuu wake, hajawahipo kuyafanya mambo haya kwa mtu mwingine. Sasa naweza kudai kwa dalili hizi yasihi katika ziswa hizi qisatu Karbala kiingie katika nahnu naqussu alaika ahsana alqasas.
Subhanallah.
Naam, ukiniambia mbona Husaini peke yake, kwa nini hamufanyi mambo haya kwa nani? Kwa Imam Hasan, kwani hakuuliwa? Kwa nini hamufanyi mambo haya kwa Imam Ali? Kwa nini hakuuliwa? Kwa nini? Kwa nini? Kwanza nakwambia twafanya, si kwamba hatufanyi. Naam, tunavyomfanyia Hussein viko tofauti na tunavyowafanyia hawa. Kwa nini? Kwa sababu viswa vya mitume ni vingi, na Nabii Yusuf hakuwa ni katika ulul azmi. Ibrahim, Musa, Isa, Nuh, hawa walikuwa ni mitume bora zaidi, lakini Mwenyezi Mungu alitagua kisa cha Nabii Allah Yusuf akasema, nahnu naqussu alaika ahsana alqasas.
Subhanallah. Ahsantum, subhanallah.
Sijui tumeelewana vizuri sana jamani. Kwa hivyo wewe muulize, ya Allah, kwa nini Yusuf si Ibrahim ahsana alqasas? Kwa nini Yusuf si Nuh ahsana alqasas? Kwa nini? Endelea mpaka mwisho.
Hata kuna siri ilikuwekwa kwa Nabii Allah Yusuf, lam yakun mawjudan inda albaqi,
نعم، أحسنت سيد، أحسنت.
na hili ndiyo siri iliyoko Karbala. Kwa hivyo Karbala yaanzwa hapa kwa utabiri, utabiri wa ndoto unaotuonesha ruya, vision itakapokumfikisha Imam Hussein maqaman, sio na tariki ya kufika risala yake ni nini? Ashahada. Na ikasihi kiswa hiki alivyofanyiwa na alivyoteswa, tukiite nahnu naqussu alaika ahsana alqasas. Hapa ndipo tunapoanza suala. Shamaliza wakati wangu, niko kwenye mwisho wa safari wa muhadhara wa leo. Suala: ikiwa Imam Hussein ajua yeye atauliwa, kuanzia ni mdogo asikiza habari hizi mpaka amekuwa barobaro, baba yake pia ajua. Nimewafupishia riwaya. Imam Ali alipita Karbala katika vita vya Siffin, akalia pia na akashika mtanga wa Karbala, udongo wake, na mpaka akasema hahuna mahatu rihali, hapa ndipo watakapokuja hapa. Kwa hivyo ilikuwa ni mambo maarufu. Kwa nini alienda? Yapo masuala haya. Je, alijipeleka mwenyewe kwenye tahluka? Na kama ilikuwa ni mambo yamepangwa na mbingu, lazima afe. Kwa hivyo yeye hakuwa na uamuzi wa yale, ana ubora gani? Na ni mambo yashapangwa na Mungu, ni qadaan mahtuma. Na ikiwa ni mambo yashapangwa na Mungu, lazima auliwe. Aliyemuua atakuwa ana kosa gani? Si anatekeleza kadari na qadhaa ya nani? Ya Mungu. Sijui tunaelewana vizuri sana. Maswali haya yapo, sitoweza kuyajibu leo yote, lakini mimi nitakwambia habari moja tu, kama mulikipitia kile kisa cha Nabii Allah Yusuf, yule bwana aloitwa Malik ambaye ndiye alimnunua kule jangwani, kisha akampeleka akamuuza katika nyumba ya nani? Ya wafalme kule. Kisha baadaye akajua kwamba yeye ni yake, sababu wale walikuwa ni familia, yeye anatoka kwenye tumbo la Ismail na huyu anatoka kwenye tumbo la nani? La Ishaq. Akajua. Pili, akajua kwamba amemuuza nabii min anbiyai la, akarudi kuregesha pesa ili amchukue mtoto, akakataliwa. Akaingia faraghani na Nabii Yusuf kumwomba msamaha kwamba mateso yote haya yaliyokukumba niliyokusababishia ni nani? Ni mimi. Wajua Nabii Allah Yusuf alimjibu nini katika riwaya? Alimwambia, nimekuja hapa kwa uamuzi wangu, najua safari yangu inapoelekea, na mimi nakimbilia kwenye ahada ashara kaukaban washamsa walqamara. Si wewe, bali wewe umenisaidia kunifikisha katika barabara ninayotaka. Kama Huru alivyomtukua Alimamu Al-Hussein akamsafirisha mpaka akampeleka wapi? Karbala. Hakujua Huru siku ile kwamba mwenyewe Imam Hussein alitafuta ardhu karbin, kwa sababu Mtume asema inna ibni hadha sayuktalu biardhin yuqalu laha Karbala. Naam. Sasa suala hilo pia waweza kuliuliza. Sasa wewe Nabii Yusuf, si ulikuwa wajua ushaoneshwa ndoto, uliendelea kufanya nini huko Masri? Naambia alipelekwa, alipewa uamuzi. Hadhihi ya bidayatu qissatu Karbala. Na najua maswali niliyoyauliza bado sijayajibu kisawasawa, na wakati umeniishia kiasi fulani. Nitasimama hapa nikitarajia kwamba katika mazungumzo yetu ya kesho nataka nijibu Maswali haya, alafu niingie katika sehemu nyingine ya kisa cha Karbala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa atatupa uhai na atatupatia nini? Uzima. Kuna watu ndugu zangu wametuletea salamu katika majlisi hizi takatifu, tuwaombee Mungu, na wengine wagonjwa wako masafarini, tuwaombee shifa. Na sote tuna matatizo, na sote tuna haja, na sote tunatarajia mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutawassal na makamu ya Imam Hussein ambayo Mwenyezi Mungu amempangia, natawassalu bihi wa naqra'u surata al-mubarakata al-Fatiha tasbiquha salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.